Jumamosi hii Harmonize alikuwa akifanya uzinduzi wa albamu yake ambayo ameita Afro East, uzinduzi ambao kwa kweli umekuwa ni mkubwa sana. And by the way, umefanyika pale Mlimani City. Sasa kuna wasanii wengi ambao vile vile walipaswa kuwepo kama Barnaba. Nimeona ameweza kumtakia kila laheri Harmonize, ila yeye ameshindwa kuhudhuria kutokana na sababu zingine ambazo ziko nje ya uwezo wake. Sasa ex wa Harmonize hapa namzungumzia Jacqueline WOLPER, yeye ameweza kuichangamsha Instagram kidogo, na hii ni kwa kile ambacho amekiweka kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na Harmonize. Na ukisoma hiki ambacho amekiandika, kwa kweli mimi mwenyewe nimeanza kupata picha kwamba pengine bado ana mapenzi mazito na Harmonize, bado hajamsahau Harmonize kwenye ulimwengu wa kimahusiano. Sasa ameweka picha zake zile, I mean picha ambazo alipiga kipindi hapo kwenye mahusiano, na hii ni kama tu throwback. Alafu akaandika, nachukua nafasi ya kukuishi mema kwenye launch yako leo ya new album. Nakumbuka ilikuwa ni dream yako na hatimaye umeikamilisha. Tumetoka mbali, tumepitia mengi, tumegombanishwa sana. Yote ni sababu ya kiburi changu, but all in all, ukweli haujifichi, kwa kuwa siwezi acha kufurahia unachofanya na unavyopambana. Hakuna mahusiano kati ya mimi na wewe, lakini imani yangu inanituma kwa kuwa na kujua na mimi najijua, najua kila mmoja anaumia kwa nafasi yake kwa kutoongea na mwenzie. Nathubutu kusema maumivu yapo na hayajifichi. Hata nizuge vipi, ukweli unaujua wewe Rajabu na mimi Khadija. Huku Insta watanitukana kwa haya niliyoyaandika kama WOLPER na kama Harmonize, ila nikirudi gizani mimi kama Khadija naumia mwenyewe na hakuna wa kunisaidia. Katika huu ujumbe sina maana yoyote ya kuharibu mahusiano yako wala yangu, ila nimekuwa huru kuongea hili nililotaka kuongea live mbele yako, ila tu kutokana na sababu za usafiri leo nikakwama. Alafu chini akamalizia kuandika go kill it tonight, good luck Rajab, and then akamtag Harmonize. So hiyo ni posti ya WOLPER Jumamosi hii wakati Harmonize akifanya uzinduzi wa album yake mpya ambayo inaitwa Afro East. Anaongelea kuhusu maumivu hapo kwamba anaumia na ukweli hauwezi kujificha, na anasema kwamba yeye na Harmonize ndio wanajua kwa kiasi gani pengine wanamisiana ama kukosa nafasi ya kuongea, unafahamu, kwa sababu anasema wamegombanishwa na nini. So ule utofauti ambao pengine upo kati yake na Harmonize ni vitu ambavyo binafsi Jacqueline WOLPER vinamtesa kwenye moyo wake.
Mwanzoni umesema kwamba ujumbe ambao umeandika WOLPER ni wazi kabisa anatamani, unajua bado anatamani yale mahusiano yake ya zamani na Harmonize. Kiukweli ni ujumbe ambao sio mrefu sana, lakini utapata picha ni mtu ambaye kwa muda mrefu alikuwa anatamani pengine kuzungumza na watu au kuonyesha ni kwa jinsi gani anatamani kuwa sawa na Harmonize. Amesema hapo anatamani kuongea naye, unajua sema ndo vile tu basi, yani haiwezekani. Kwa hiyo ni mtu ambaye unajua kuna inafika wakati labda unakuwa na mtu katika mahusiano alafu unakuja mnaachana, lakini kwenye moyo wako unakuta bado ile jina lake bado lipo au taswira ya penzi lake bado lipo moyoni mwako. Kwa hiyo kwa ujumbe ambao ameuandika WOLPER utapata picha kabisa ni mtu ambaye anakumbuka mengi, na kiukweli Harmonize ni mtu ambaye labda alikuwa ni muhimu sana kwake na hata moyo wake basi aliutoa, walipendana, na anasema amegombanishwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo pengine labda kwa watu wengine hatuwezi tukajua, lakini naamini katika mahusiano yao kipindi hiko cha nyuma kuna vingi wamepitia, lakini watu hawaelewi. Na anasema kwamba alitamani kuja kuzungumza haya maneno hadharani. So navuta picha kama angeweza kufika pale na kuzungumza mbele ya watu wengi. Sijajua kama angemfuata private akamuelezea kimya kimya.
Na nafikiri angekuja pale kwa sababu sidhani kama angeshindwa kuingia hata kama hajaalikwa. Na unafahamu kwamba ilikuwa ni birthday ya Harmonize wakati anafanya uzinduzi Jumamosi hii. So ingekuwa pengine angeamua kwenda kumsurprise pale pale, na ni kitu ambacho kwa kweli kingeweza kuharibu shughuli kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu unafahamu kwa hiki ambacho amekiandika, imagine ndo anaenda kukiongea pale like ile face to face na Harmonize live mbele ya mheshimiwa wakina Kikwete na nani, kuna kina waziri. Lakini achilia hayo, Harmonize amekuja na mpenzi wake Sara. So maneno haya yanaongelewa mbele ya Sara. Unaweza ukapata picha kwamba ingekuwa ni wakati ambao ni mgumu sana.
Ya, ni kweli, japokuwa ameongezea, amesema hana nia ya kuvunja mahusiano yake, yani Harmonize, japokuwa yeye pia na mahusiano yake. Sema tu ameamua kuzungumza yale ya moyoni. Japokuwa kwa mtu ambaye kwa sasa hivi yuko na WOLPER, akiona ujumbe huu lazima umkate kama mwanaume kwamba da, kumbe bado kwenye moyo wa mwanamke huyu bado Rajabu yupo. Mwenyewe amesema kama Rajabu na Khadija, unajua zile. Kwa hiyo kiukweli ni mtu ambaye amezungumza kitu ambacho pengine kwa muda mrefu kipo moyoni mwake. Alikuwa tu anatafuta muda na wakati mzuri wa kuyazungumza haya.
Lakini leo unaona kabisa ameongea wazi kwamba ni mtu ambaye anatamani, unajua. Na ukiona ujumbe huu utapata picha kuna mapenzi ya dhati bado kwenye moyo wa WOLPER, basi Rajabu yupo. Kwa ujumbe huu hakuna ubishi, kwenye moyo wa WOLPER yupo Harmonize. Yeah.
Sasa hii ni posti ambayo imekuwa na reaction kubwa sana. Watu wengi especially mastaa wameweka comments hapa. Nimemwona Tanasha, nitakuja kusoma baadaye, lakini miongoni mwa watu ambao wamelike hii post ni Diamond. Unaelewa? Huyu naweza kusema ni wale watu ambao pengine walihusika mwanzoni kabisa kuyakuza mapenzi ya WOLPER na Harmonize kipindi ambapo Harmonize yuko WCB, na mahusiano yao nadhani wao wenyewe walikuwa wanayafurahia. So wameachana na WOLPER kuja kuandika ujumbe kama huu. Diamond naye akapita hapa, haja comment ila tu ameweka like, which means ameona kilichoandikwa, na kulike maana yake nini? Umependa ujumbe ambao umeandikwa, au sio?
Yeah, nadhani unajua pia kama unavyosema Diamond ni watu ambao kwenye mahusiano ya Harmonize na WOLPER alikuwa anaelewa vizuri nini kinaendelea, na pengine hata maisha yao kwenye mahusiano yao yeye kama baba, kama kaka wa Harmonize alikuwa anaelewa.
By the way, sio anaitana mama mkwe, baba mkwe, yani WOLPER alikuwa anamuita baba mkwe Diamond.
Sasa unaona ni mtu ambaye alikuwa anawaelewa vizuri, kwa hiyo mishe zao nyingi, maisha yao, mahusiano, ni mtu ambaye alikuwa anayajua. So ujumbe huu ambao ameandika WOLPER kwa Chibu, alivyousoma pengine ameelewa kwamba kitu ambacho amekiandika huyu WOLPER ni cha ukweli, kwa sababu yeye pia mwanzoni kwenye mahusiano yao ameshuhudia jinsi ambavyo alikuwa anaishi. Kwa hiyo sio mbaya kupenda, ni ujumbe mzuri na umezungumza ukweli, kwa sababu unajua ujumbe ya ukweli inafahamika na jumbe ya uongo.
Na Diamond inawezekana ni miongoni mwa watu ambao wanaelewa kisa cha WOLPER na Harmonize kuachana. Kama alivyoandika mwenyewe hapa kwamba kuna muda alikuwa anagombanisha na nini. So haiwezekani Diamond akawa hajui kwa sababu wameachana na WOLPER na Harmonize kipindi ambapo Harmonize bado yuko WCB. Na kama aliweza kujua walivyoingia kwenye mahusiano na alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na yapepelea ama kuyakuza mahusiano yao, so obviously anajua kile ambacho kilitokea. Sasa Akothee kutoka Kenya amekuja ameweka comment, ameandika love never dies, once you love someone you can never hate them. These words comes from a strong woman. I love you WOLPER. Tanasha naye ambaye tunafahamu hivi karibuni amekuwa kwenye kashikashi hizi hizi za mahusiano yake kuvunjika, mapenzi yake kuvunjika na Diamond, amekuja hapa ameandika powerful and touching, kimaanisha kwamba ni ujumbe huu una nguvu na unachoma vile vile unagusa. Lakini alichokiandika Akothee tafsiri yake ni kwamba anasema mapenzi ya kweli ni kama hayafi hivi, kama ukimpenda mtu basi moja kwa moja huwezi ukamchukia, lazima tutaendelea kumtakia mema. Na yeye amemappreciate WOLPER kwa kuandika ujumbe huu, na hapa anamuita strong woman au mwanamke ambaye kidogo yuko imara. Hamisa Mobetto amekuja hapa kuandika jamani, akaweka emoji za kopa kopa. Shamsa Ford naye ameandika wow, safi my girl, kuachana si uhasama. So ukiangalia asilimia kubwa ya watu ambao wamecomment hapo, ukimtoa Akothee, Tanasha, Hamisa Mobetto, Shamsa Ford nao ni miongoni mwa watu ambao tayari washapitia kwenye hii experience ya hiki ambacho pengine nakieleza WOLPER hapa, kwa sababu washaachika, mahusiano yakavunjika. Shamsa, Hamisa, the same as Tanasha ambaye sasa hivi tunamzungumza na nini. So wote hao wamepita hapa like ku appreciate ama kumpa moyo kwa hiki ambacho WOLPER ameweza kukiandika kumhusu Harmonize.
Yeah, na ukisoma ujumbe wa WOLPER utapata picha ni kwamba hawa watu walivyoachana ilikuwa sio kwa urafiki, ni kwa ugomvi na wakawa waongei. Sasa kila kitu naamini wote wawili kinawaumiza, wanatamani siku moja wameachana, lakini iwe kama vile kama ushikaji tu, kwamba ilikuwa tu kwenye mahusiano lakini tumeachana, na kuachana sio ugomvi. Kwa hiyo ukisoma hapo unapata picha kabisa WOLPER ni mtu ambaye anatamani kuwa na ushikaji na Harmonize, kuongea naye, kupiga naye story, kumpigia simu, yani kuwa marafiki. So ni issue ambayo inamuumiza, na naamini kupitia ujumbe huu pengine wanaweza wakawa sawa, si kimahusiano lakini kiushikaji. Unasema kuachana sio ugomvi, unajua zile. Kwa hiyo safi kama ikitokea wakawa washikaji.
Na nakumbuka mwaka jana WOLPER, kama utakumbuka kipindi kile ameenda Mtwara, aliposti picha akiwa juu ya ndege na nini, alafu alikuwa anapita juu Mtwara, unajua kwenye hilo eneo na nini, akasema pale ndo nyumbani kwa mama mkwe, anaelezea mazingira ya kina Harmonize. Alafu kipindi hicho hicho nakumbuka kuna post aliweka kwenye akaunti yake ya Instagram, aliandika tu ujumbe mrefu, afu pale chini hashtag akaweka ule mwaka ambao Mwaka na mwezi ambapo yeye na Harmonize waliachana. So alichokiandika by the way ilikuwa ni kama like ni time ambayo hawezi kuja kuisahau, ambayo inamuumiza sana kwenye maisha yake. So hii ikaleta picha na mwenyewe nikawa najua, nikawaza moja kwa moja huyu yawezekana kwamba kuachana na Harmonize ni kitu ambacho pengine kilimuumiza na bado kinamtesa mpaka leo. Sasa alichokuja kukiandika leo kinanipa majibu ya kwamba nililokuwa naliwaza ni la kweli, kwa sababu unaona kabisa ni mtu ambaye hajaficha, ameamua kuexpress feelings zake mbele ya followers wengi zaidi ya milioni 4 ambao wanao kwenye akaunti yake. So unaona sio kitu kidogo, ni kuamua kweli kuongea ukweli, na sio mbaya unajua kusema kweli, kwa sababu mapenzi yapo na kuachana kama Shamsa alivyosema hapo sio wasama, inabidi tu maisha mwisho wa siku yaendelee. Though ndo hivyo, hakuna ukaribu wawili hawa. Utakumbuka walikuwa wanapigana vijembe mwaka jana mwishoni mwishoni, kipindi ambapo Harmonize ametoa ule wimbo amemweka Sara kama video vixen mle ndani, akawa analinganisha na ile video ambayo alifanya na WOLPER enzi hapo kwenye mahusiano. The same as WOLPER naye mwenyewe kuna muda amekuwa anampiga sana wao vijembe ama mafumbo mafumbo mengi Harmonize. So naona sasa hivi utu uzima anasema unaingia. Kuna muda unaona kidogo mambo mengine yaachike, akae pembeni na kusema kile ambacho kipo moyoni. Na I'm very sure yawezekana hata yale madongo ambayo WOLPER alikuwa anampiga Harmonize ilikuwa tu ni kuumia, kwa sababu unajua unatamani uwe na mtu afu tena haiwezekani, ndio hivyo tena mtu ashafunga ndoa, yupo kwenye ulimwengu mwingine. Kwa sababu sasa hivi tunamzungumzia Harmonize ni kama mme wa mtu, though kwenye dini ya Kiislamu inaruhusiwa kuoa wake wawili. Sidhani kama kinaweza kuja kutokea hicho kitu Sara karuhusu Harmonize amuongeze mke mwingine, I don't know. Lakini unaona kabisa ni mtu ambaye pengine alikuwa anaumia kuona ile nafasi ambayo yupo Sara ilitakiwa akae yeye.
Unaikumbuka ile ya mlezi wa wana?
Nakumbuka Lefu aliongea mwenyewe, unaelewa, unaona eh? So yani unaona kabisa kwamba hizi ni I mean, haya ni maneno ambayo yalikuwa yanatoka, sio kwamba anamaanisha, inawezekana tu ni maumivu. So anajipoozaje? Ni kutaka kujifanya kama haumii na kumtolea maneno ya kashfa na vitu vingine kama hivyo. So yeye mwenyewe anasema kwamba yeye na Harmonize ndo wanajua ukweli kiasi gani wanaumia kwa kumisiana, kuto kuongea na vitu vingine,
So kwa maana hiyo pia hata Harmonize kwa upande wake pia anaumia.
kwa mujibu alichokiandika WOLPER. Yeah.
Yeah, inawezekana kwa sababu wanajuana, walikuwa katika mahusiano, kwa hiyo ni watu ambao wanaelewana. Mimi ningefurahi sana kama leo angekuwepo na akazungumza pale. Japo siko baya, amesema siko baya, anafahamu ana mahusiano yake, yeye pia ana mahusiano yake. So angeliweka sawa ili nadhani anataka tu aondoe ule uadui ambao upo, waweze kuwasiliana, kuzungumza, ushikaji uwepo.
Sema angemwaga machozi leo, maana yake najaribu kupata picha alichokiandika humu afu kaka na vimoji fulani vya kulialia. Imagine anaongea maneno kama haya mbele ya watu ambao ni wazito kwanza, alafu sio tu wazito, tukio linaenda live. Yani kuna namna fulani unakuwa na zile feelings za kutoa hata machozi. Nadhani angeweza kulia leo hapa.
Kama namuona Sara kipindi namuona WOLPER analia, reaction yake itakuwaje? Yani unajua kwamba analia nini huyo? Na kwa sababu kama angelia, labda Harmonize angeamka akamfuata nini, pia akaanza kumfutafuta machozi nini.
Akamkumbatia, akambusu nini, si hata mabusu ya mashavu pembeni fresh.
Yeah, inawezekana. Sasa najua machozi tena kubusiana imekatazwa, kuna corona sasa hivi.
Anyway, una mtazamo gani kuhusiana na hili ambalo ameliandika WOLPER? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kama bado hujafanya hivyo kwa taarifa nyingi zaidi.